Recording.
Wakaigeuza kesi sasa.
Yeah, sasa ile sasa wachi baki.
Walisema hauendi hivyo.
Ah, uendi hivyo, utaendaje hivyo?
What on earth?
Sasa nikabaki tena but na case tofauti sasa ile ya recording. Na ile nakumbuka vizuri vizuri iliandikwa "Recording of the judiciary without the consent of the court unlawfully."
Nakumbuka hapo maji alikuwa anasema kwamba usirudie tena, mimi ilikuwa ishaisha.
Na hii ilishaisha, akasema usirudie tena.
So sasa wakakushika na nyingine wakakuleta, imeisha, wameshindwa sasa, wamerudi sasa kwa ile nyingine.
Sasa hii imeunganishwa, yeah, kwa ile nyingine.
My goodness.
So hii kitu umejua, nililala the next day asubuhi wakanichukua wakanipeleka kotini.
Yes.
Kupeleka kotini kuandika statement.
Yes.
In fact au ndio waliandika statement yangu na wakaniforce ni sign. Cause kitu yenye walikuwa nataka kuunganisha hii story ya picha na the previous case, the rape case, ili ipe ile previous case uzito, nguvu.
The rape case. Nguvu. My goodness.
Unasikia? So nikasema like kama nilifanya recording, let this case be independent.
Yes. Yes. Independent.
Unasikia?
There's no way.
Wacha tufanye hii, kama ni hii, wacha tufanye hii. Wakasema pana, hii kitu ulifanya wapi? Nikamwambia ilifanya kotini. Ulikuwa unafanya nini kotini? Nikamwambia nilikuwa na kesi. Baadaye wakasema kama ulikuwa na kesi nyingine na hiyo ndio imekuleta, wacha zikue.
Yes.
Na walipush. Na reality hata lawyer wenye walikuwa hapo wanasemanga ukitake pic kwa court, simu yako iring kwa court, inakuanga sentence maybe one day ufanye usafi kotini na hiyo kitu imeisha.
Yes.
It was a case. Ilikuwa kesi hadi complainant ni ule the Kenya Police lady ule mwenye alichukua simu.
Huyo mwenye alichukua simu mwenye alikuwa anataka 1000 bob ndiye alikuwa complainant.
Yeah, complainant.
Witnesses.
Witnesses, huyu Kenya Prison mwenye alikuwa side yake ni witness number one.
Yes.
Witness number two ni ule kesi yangu ya rape prosecutor.
Yes.
Unasikia?
Yes.
Prosecutor mwenye alikuwa anafanya hii kesi yangu akakuwa witness tena huku. Unasikia sasa vile the world ilini abandon. Nimebaki peke yangu sasa.
Simba, where?
Unasikia?
Yes.
She is the witness number two.
And she's the prosecutor.
Na yeye ndio prosecutor kwa hii kesi yenye nafanya.
Yaani wewe ni mtu ambaye ulikuwa katika mahakama ya fisi.
Court clerk, at long last we uende. Huu mtu asionekane nje, huu mtu aende.
Ulikuwa ni kondoo mbele ya mahakama ya fisi.
Ya fisi.
Jamani.
Nakwambia court clerk ako hapo.
Ni witness pia.
Ni witness. Hadi they were pushing the magistrate to also be a witness.
To also be a witness.
And I think maybe ali realize like hey, pia kikuwa itakuwa like they are against me.
Itakuwa sasa yes.
So yeye alikataa. Alijitoa sasa kukuwa witness. So kesi ikaanza. Kitu chungu tena. The next day vile nililetwa kotini, nikaletwa ka the same same court yenye nafanya case, whereby prosecutor ndio witness huku na tena yeye ndio prosecutor wa hii case yenye yeye ni witness iku kwingine.
Kwa ile kesi huku kwingine pia
Hadi tukainua mkono tukasema, tafadhali haifanyika hivyo. Kama ngumu, naomba kesi yangu moja ipelekwe kwa koti ingine.
ipelekwe kwingine. Lord.
Unaona? Na hata wakubali itoke kwa hii court iende kwa court ingine, walikuwa wataki. So by pressure lawyer alipush hadi wakanipeleka kwa court tofauti. Hii court ingine kusoma the nini, kusoma hii kesi yangu vile imeandikwa, unaona statement yangu, anajiuliza kwa nini kesi gani?
Yes. Yes.
Imagine a whole magistrate anajiuliza kwa nini kesi gani?
What is this?
What is this? Hadi akasema si ni normal tu kitu it happens everywhere.
It happens. Yes.
Si mbona huku kubali na ufungue one day ama ufanye usafi within the court?
Yes.
Na walikataa hata nisikubali hii kesi isukumwe. Na umejua ni nini ili happen after that? Hii ni kitu ingine kadogo, nilipewa bond ya 100,000. Ukitaka kujua kuna zingine unasikia maybe mkono ya mtu imehang mahali. Honorable Juma sasa inapelekwa kwa nini koti ingine.
Yes. Yes.
Unaona the norm, ule prosecutor wa kawaida mwenye anafanyanga hii kesi hakufanya kesi yangu.
Yes.
Alikuwa anaendelea anafanya kesi zingine, lakini vile mimi yangu niliitwa nisimame, alienda kakaa chini.
Yes.
A senior prosecutor from Milimani ndiye alikuja.
Yes.
Sio wale wa kawaida wenye wanafanyanga kesi in every court.
Why?
I just don't know. Ule mwenye alikuja, yeye ni wa Milimani, ni senior prosecutor.
So wewe ulipoona vile, what did you ulifikiria vipi?
Hapo ndio hadi lawyer wangu aliniuliza, kwani Mariano uko na damu aina gani?
Kwani ni nini?
Kwani ni nini?
Ni nini?
Hata yeye mwenyewe alishtuka.
As in hawa watu wanataka kukufunga.
'Cause si anajua huu senior nini prosecutor, anamjua from Milimani.
Yes. Yes.
Na akashangaa vile alikuja kesi yangu ndio alifanya, yeye ndio sasa alikuwa prosecutor.
So alipofanya alisemaje?
Yeye vile alifanya, si yeye au ndio walikuwa na push kesi endelee. Hadi tukaanza kuendelea na kesi.
So from somewhere kulikuwa na manipulation.
Yeah.
Kuna kamba zilikuwa zinavutwa chini so that kuwe na result fulani.
Zinavutwa chini. Yeah, there was a force behind what the eye can see. Haikukuwa rahisi. Hadi kesi sasa niliamua, si wanataka tufanye, tuendelee. Hadi huku mwisho kama nifungwe nifungwe. But yeah, sasa kama mbaya mbaya.
Waamue ni sawa sasa. Hapa imefika sasa.
Hadi lawyer alikuwa na go through nini, wanaangalia hizo, anasema like hii hata kama unafungwa utafungwa mingi. Iwezi kuwa hata more than 30 days. Do you know what happened?
What happened?
Kwa hii kesi hii sasa, hii ya pili ya picha, magistrate aliniita, magistrate mwenye sasa alikuwa anafanya hii kesi yangu wa court penye nilipelekwa, akaniita akaniambia, "Simba, why don't you change your plea?
Yes. Yes. To what?
Nikubali mashtaka, anipe kifungo kidogo, hii kitu iishe, because hii sasa ita take time."
Yes. Na kifungo kidogo ilikuwa muda gani?
So hatukujua like kifungo kidogo ni ngapi. Obvious, at the back of our mind tulijua haiwezi take more than ni one day, 2 days, cause akisema like this just ni kesi kidogo, unaona.
Ni one day maybe. Yes.
So mi pia akaniambia peke yangu, sikukuwa nataka ni kubali haraka, even though the offer was so sweet, but nikamwambia like being that I have the lawyer, I'm being represented by a lawyer, itanibidi ni mngoje akuje ndio tusikie mambo.
Yes. A lawyer. Ndio tusikie hii mambo.
Akisema iko sawa, mi sina shida.
Yes. Akasemaje?
Akasema ni sawa, hadi nikarudishwa huko nini kwa cell. Lawyer alikuja, tukaongea naye, akasema hiyo sio idea mbaya. Kama yeye ndiye amekuapproach with that, then iko sawa.
Yes.
So sisi tukarudi. Kurudi hivi vile tulikaa chini, lawyer akainua mkono akasema, "We are ready."
Yes.
Do you know magistrate ali call the court session, ali call off.
Yes.
Hakufanya mbele ya watu, akatuambia tuendeni chambers. Si tulienda chambers, ofisi yake. Ofisi yake ndio nilifungwa kule chambers ya chambers.
Kule Chambers. Akasemaje Chambers?
Kufika pale akasoma mashtaka, akaniuliza, "Do you accept or not?"
Ukasema
So being that the agreement ilikuwa ni kubali kesi, nikakubali.
yes, ukakubali.
Kukubali, wacha wasome mashtaka, hata zile zenye hazikukuwa pale. Unaona zile zenye ziliandikwa yenye hata mi niliona nikakubali, sawa, wache kuwe.
Yes.
Hata moja ikukua. Walisoma vitu zao, vitu zenye hata ziko. Hadi ushai sikia unashtakiwa, unasoma hadi unafeel kucheka. At long last alisema zina run concurrent with the case, 'cause kisheria kama una serve kesi mbili at the same time, ile kubwa yenye una serve ina meza hii ndogo, so zina run concurrent.
Ah. Simba, tuonane wiki ijayo.
Yes, si ndio?
We.